Natumai haujambo kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Nikufahamishe tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mabingwa mara moja wa Azam Sports Federation Cup Yanga Sports Club imetinga robo fainali ya mashindano hayo kufuatia kupata ushindi wa bao 1-0 kwenye uwanja wa Majaliwa mjini Ruangwa. Hakika burudani ya soka imeonekana mkoani Lindi hii leo baada ya wenyeji Namungo FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara kutoa upinzani mkali kwa vigogo hao wa Kariakoo ambao walilazimika kusubiri hadi dakika 82 kujihakikishia kucheza nane bora. Heritier Makambo bila shaka ni wachezaji wanaojivunia mwendelezo mzuri wa kucheza na nyavu za wapinzani kwa sasa, na ndiye huyo huyo aliacha simanzi na majuto kwa wapenzi wa kandanda mkoani Lindi. Kwa mwenendo ulivyo wa timu za ligi kuu soka Tanzania Bara pekee zilizofanikiwa kufika hatua hiyo ya robo fainali. FC ya Mwanza ni miongoni mwa timu za ligi kuu soka Tanzania Bara ambazo tutazishuhudia kwenye robo fainali ya Azam Sports Federation Cup msimu huu baada ya kuifunga Dar City mabao 3-0. Innocent Alois alikuwa shuhuda wa mechi hiyo na hii ni taarifa yake.
Bigirimana Blaise ndiye aliyefungua mlango wa magoli kwa timu ya Alliance akipachika bao la kwanza mnamo dakika 22 na baadaye Songo Gerard katika dakika 38 kabla ya Dickson Ambundo kufunga hesabu za siku kwa goli la dakika ya 54 ya kipindi cha pili.
Tunashukuru kwa hii nafasi tuliyopata hii ya kwenda robo.
Lengo letu sisi ni kuingia fainali na kuwakilisha nchi, tujulikane kimataifa.
Wakati matokeo hayo yakitoa faraja kwa mashabiki wa klabu ya Alliance na kocha wake Dadi Gilbert, kwa upande wa kocha wa Dar City Jumanne Chale anasema udhaifu wa kikosi chake umewagharimu.
Nimeangalia timu ina udhaifu karibu idara zote, na kikubwa pia hata ule utimamu wao wa mwili hauko vizuri, kwa wao wameshindwa kumudu dakika zote 90, hawawezi kucheza dakika 90. Wamefanya makosa matatu yote yameingia, kwa sababu udhaifu wa defense ya kwangu ndio umesababisha hao wakapata magoli, lakini sio mbaya, kwa sababu kwanza ndio kwanza naichukua timu na nataka nisaidie kujaribu kuinusuru isishuke daraja.
Sisi tuliamini kwamba Dar City ni timu bora, kwa hiyo tuliheshimu na kuithamini. Kwa hiyo tulikuja tumeconcentrate kabisa kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kupata alama tatu muhimu, na ndicho hicho tulichokifanya. Kiujumla ni kwamba sisi tunahitaji tufike hatua ya fainali, kwa maana kwamba tuweze kushinda katika kombe hili. Tuna hamu sana ya kupanda ndege kuiwakilisha hii nchi.
Kitendawili kwa timu ya Alliance kufikia fainali za michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni kwenye draw itakayoamua timu itakayokiputa nayo katika hatua hii ya robo fainali. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nayo African Lyon imewaondosha Mbeya City kwa mikwaju ya penati 4-3 baada ya dakika 90 ngoma ikimalizika 2-2 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Penati ya Idi Seleman ndiyo iliyoamua hatma ya Mbeya City kufuatia hesabu zake kwenda sivyo licha ya kufanikiwa kumhadaa golikipa wa African Lyon.
Idi Selemani, Idi Nado, penalti ya mwisho kwa Mbeya City. Idi Selemani Nado amekosa mkwaju wa penalti. Mbeya City wanakosa mkwaju wa pili wa penalti. Idi Selemani Naldo alipiga akakosa, alipiga kwa dharau kweli kweli, amepiga nje. Benedict Jacob anakwenda kupiga penalti ya mwisho kwa African Lyon, akipata Mbeya City nje. Wanajichochea sasa, kila mtu na Mungu wake. Oh, Benedicto! Mbeya City nje. Africa Lyon wanakwenda raundi ya 4.
Raundi ya tano ya Azam Sports Federation Cup inahitimishwa kesho kwa mchezo kati ya Azam FC na Rhino Rangers ya Tabora, mtanange utakaopigwa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 jioni. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Azam FC tangu wafanye mabadiliko ya benchi la ufundi, wakiyarudisha majukumu kwa muda mikononi mwa Idi Cheche pamoja na meja mstaafu Abdul Mingange. Akizungumza na kipindi hiki, afisa habari wa kikosi hicho Jafari Idi Maganga amesema mashindano hayo yamekuwa ni yenye ushindani mkubwa kutokana na tiketi moja ya kimataifa, hivyo hawataki kufanya makosa.
Sasa ni fursa pekee kwa makocha wetu wapya ambao wamekabidhiwa timu katika mchezo huu wa kesho, wanaanza rasmi kibarua chao. Tunawaamini na wao vile vile tunafahamu ni watu ambao wako ndani ya Azam. Kwa hiyo sisi tunachoangalia sasa hivi ni kufanya vizuri kwa timu. Kwa hiyo endapo Mungu atawajalia watashinda, basi itakuwa vizuri zaidi. Lakini mashindano haya FA ni mashindano magumu na ni ya hatari sana, kwa maana kwamba ni mtoano, unatakiwa ushinde ili usonge mbele. Tukishinda kesho inshallah, basi tutaweza kuingia katika hatua ya nane bora, kuzidi kusonga mbele. Lakini matumaini yetu kwamba tunawaamini hao makocha, tunaamini kikosi ambacho tunacho, na vile vile tunaamini mashabiki wetu ambao wanatupa support. Kesho waje kwa wingi uwanjani saa 1 usiku support Azam Football Club katika mchezo wa Azam FA Cup kati yetu na Rhino.
Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Azam FC umesema ilikuwa ni lazima maamuzi kama haya yafanyike kwa mustakabali wa timu, lakini hiyo haimaanishi kuwa Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi ni makocha wabaya. Amesema huu ni utaratibu wa kawaida kwa timu yoyote yenye kuhitaji mafanikio, lazima makocha wapite kipindi cha kuajiriwa na kufukuzwa endapo watashindwa kufikia malengo ya klabu.
Uongozi ni kwamba umesema matokeo mabaya katika mechi tano mfululizo yamewashtua, na vile vile wameona ni bora kuchukua hatua mapema kuzidi kusubiri kuliko kusubiri mpaka hali iwe mbaya zaidi. Kwa hiyo matokeo haya yameifanya uongozi wa juu kuweza kuchukua hatua za haraka za kuweza kuwasimamisha na kuwaondoa katika benchi la ufundi makocha hao ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo niseme tu kwamba maamuzi yameshapita, na wazungu wanasema kwamba au Waingereza wanasema kwamba kocha are hired to be fired. Kwa hiyo maisha ya makocha always yako hivyo, wanaajiriwa ili waondolewe.
Mwinyi Zahera ni miongoni mwa majina matatu yakiwemo Etienne Ndayiragije na Masud Juma yanayohusishwa na kibarua cha kurithi mikoba ya Hans van der Pluijm pale Azam Complex Chamazi. Pamoja na tetesi hizo, kocha mkuu huyo wa Yanga amesema hajawahi kufuatwa kwa ajili ya mazungumzo yoyote na viongozi wa Azam FC kama ambavyo baadhi ya watu wanavyoamini kuwa wakati wowote kutoka sasa ataachana na mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Viongozi wa Azam, hakuna hata mwongozi mmoja wa Azam alinipigia simu. Ya pili, hakuna hata mwongozi mmoja wa Azam, kiongozi mmoja wa Azam mwenye alikia kuniona. Na ya tatu, viongozi wa Azam siwafahamie. Viongozi wa Azam hawanifahamie mie kwa kusema tulishaonana. Wananiona saa nyingine kwa television, me uwanjani, me hakuna hata mwongozi mmoja wa Azam alishaka kuonana na mie hivi au kumsalimia, siwajue, hawanijue. Unasikia? Sasa ile watu wanaamka asubuhi wakesha kunywa pombe, anakuvuta bangi yake, asema acha niandike hivi wana, itafaa nani kubwa sana katika nchi. Bo, napenda kuambia watu wote katika video hii kama ni vitu ya uongo. Mimi niko coach wa Yanga, niko na contract na Yanga, hakuna chochote kinofanyia nje ya kusema kama Zahera hivi na hivi. Na tena natuma message hii. Unaona, sio mara ya kwanza. Naambia washabiki wote wa Yanga, chochote inaweza kufanyika yoyote, mimi mwenyewe natakiwa nitawaambia mbele ya mwe kusikiliza kwa mambo yoyote. Kitu sasa vile siku na safiri Kongo, nitawaambia mbele ya mimi kusafiri, naambia naenda Kongo hivi na hivi. Tokea leo mkasoma, mkaona video, mkaona message yenye inaniangalia, wanasema coach Zahera anafanya hivi, muyu kama ni uongo. Ni uongo, msikuwe na shahada yoyote. Mkumbuke kocha alituambiaka yeye mwenyewe anapaswa kusema kitu yoyote inaweza kufanyika. Unasikia? Tokea leo mtu akaandika tu yoyote kwa jina langu Zahera, mjue kama ni uongo. Ni uongo.
Oh, Zahera alikombana na Kevin Yondani, walikombana juu Kevin alomba mshahara fulani alifa. Ni uongo, uongo. Mkasoma tu kitu ya vile yenyewe naangalia Zahera tokea leo, washabiki wote wa Yanga, watu wote wenyewe wanapenda Yanga, mjue ni uongo, ni uongo. Na wale kufaa vile sasa, wakati wataona kama haitembee tena, watachoka kufaa vitu ovyo vile.
Pointi moja muhimu ya ugenini Old Trafford inatosha kuwarudisha Liverpool kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka ya England EPL na kuishusha Manchester City ambao wanawazidi kwa alama moja. Sare ya bila kufungana na wenyeji wao Manchester United inakuwa ni mwendelezo wa matokeo chanya kwa Ole Gunnar Solskjaer ambaye anazidi kuwakonga nyoyo mashabiki wa mashetani wekundu licha ya kuwa wengi walitamani kupata alama tatu. Kwa Liverpool hii inapunguza makali ya kasi yake ya kutaka kuwania ubingwa wa EPL msimu huu. Manchester United na Liverpool inaofanya Arsenal the Gunners irejee kwenye nafasi ya nne na kuishusha Man United baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0. Alexander Lacazette na Henrikh Mkhitaryan wamerudisha uso wa furaha kwa Unai Emery kwenye uwanja wao wa Emirates mjini London. Ushindi wa 3-0 dhidi ya Bate Borisov Alhamisi hii mchezo wa Europa League umeongeza morali kwa kikosi hicho cha The Gunners ambapo leo walikuwa kwenye ubora wao wakihakikisha wanawazidi wapinzani wao kwenye eneo la kumiliki mpira na kupata alama tatu. Unaendelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Waswahili wana msemo usemao mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hili limeonekana kwa Mtanzania Hadhara Charles Mjeja ambaye anaendelea kujiingizia kipato kupitia kipaji chake cha kuchezea mpira kwa mikogo akitumia viungo mbali mbali vya mwili wake ikiwemo kichwa, kifua, miguu na mgongo. Hadhara mwenye umri wa miaka 29 anatumia kipaji chake kama ajira rasmi na kwa sasa yupo nchini Malawi hadi mwezi Machi mwaka huu ambapo amekuwa akitoa burudani hiyo kwa kuwatoza watu $5 kwa dakika 2 ambazo ni zaidi ya shilingi 11,000 za Kitanzania. Mwanadada huyo mwenye uwezo wa kupiga danadana za kichwa 5800 akiwa amekaa chini amekuwa akizungumzwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni kufuatia kipaji chake kumvutia rais wa Marekani Donald Trump ambaye hivi karibuni alishindwa kuficha hisia zake kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kupata heko hizo kutoka kwa Rais Trump. Hadhara maarufu kama Ronaldinho wa Tanzania hakusita kutoa shukrani zake huku akimtaka rais huyo amsaidie kwa chochote kitu kufikia malengo yake.
Kwanza nimshukuru huyo President Donald Trump kwa kuweza kutangaza jina yangu, yani kama ananipa sapoti kwa mimi namshukuru, anazidi kunipa kunitangaza, naomba nimshukuru kwa hilo. Mimi nataka aweze kunisaidia kama kuendeleza kipaji changu, pili aweze kunipa msaada kwa familia yangu pia, sababu nimesema nina watoto hao wananitegemea mimi. Mimi ndiyo baba, ndiyo mama. Nikifanya hiyo watoto wanapata kula. Na maana nikaomba kama yuko tayari kunisaidia mimi kwa kazi hii inanipeleka nchi nyingi ikiwemo South Africa, Ethiopia, Cameroon, Gaboni, Nigeria, Malawi, Mozambiki, Burundi. Naenda kwa kazi hii.
Klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam inajivunia mwenendo wa kufikia malengo aliyojiwekea wakati huu ambapo wanashinda mechi zao muhimu za ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. KMC iliyo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa TPL hakika ni miongoni mwa timu zenye kiwango bora na ushindani dhidi ya timu wanazocheza nazo, kiasi cha kuamini huenda ikamaliza kwenye nafasi za juu mwishoni mwa msimu. Anwar Binde ni ofisa habari wa kikosi hicho.
Tulikuwa na malengo mengi na yalikuwa ya kufikirika. Sasa yameanza kuonekana na watu wanakuwa kama wanashtuka kwa sababu hawaamini kile ambacho tulikuwa tunakiazimia kama kitatimia. Katika msimamo wa ligi tuko nafasi ya 4 na tunatoa ushindani mzuri, na kama tutaendelea hivi nadhani hata nafasi ya tatu ya pili tunaweza tukafika, kwa sababu zinabakia race ya timu mbili, Yanga na Simba. Azam wanafanya vizuri, lakini kwa sasa wame drop. Wakiendelea hivi na transition, tumeona kocha ameondolewa, kuna transition period hapa mpaka waje kae vizuri. Kama sisi tuendelea vizuri, basi tutafika pale ambapo tunapataka. Lakini kwa kombe la FA tunamshukuru Mungu, jana tumepita, na lengo kuu ni at least tufike finali na tucheze finali, itatupa hadhi kubwa, na kama tukiweza kuchukua basi uwezo wa kushiriki kimataifa tunao, financial capability tunayo, uwezo wa kupata wachezaji wazuri tunao, na mwalimu pia ambaye anaweza kaleta upinzani tunaye. Kwa hiyo hatuna shaka kuhusu hilo.
Na kutokea hapo tunakamilisha Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV. Ni kutakia usiku mwema kuwa na bugdha. Alamsik.